Mitaa ya hapa Kilingeni kuna chungu cha siri ambacho kinatakiwa kivunjwe. Huyu mtoto mdogo ndo mwenye hasira nyingi sana na iko chungu, ila huyu mwenye mavazi meusi yeye hataki hicho chungu cha kale cha siri kivunjwe. Mapambano yakazidi kulindima hapa Kilingeni. Ni kwa nini huyu binti mdogo anahitaji hicho chungu kivunjwe? Kwani kinaleta matatizo gani? Na vipi kuhusu huyu anayetaka kisivunjwe? Kwani kinampa faida gani? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja, tujue kwa kina zaidi hiko chungu cha kale kipoje kipoje. Kuna sehemu ya siri ndani ya huu msitu wa kijiji ambapo kilinge cha wachawi hatari sana huwa wanafanya mambo yao. Yupo kiongozi wao wa kike anayeitwa Hauma, pia akisaidizana na mzee wa kale sana aitwaye Akatome. Mzee huyu ni mjuzi wa mambo mengi sana ya kale. Hapa kuna nguvu yao ambayo wanayoitegemea sana ipo ndani ya hiki chungu cha kale. Chungu hiki kimeshikwa na Hauma mkono wake wa kushoto. Chungu cha kale kinachohitaji damu ili kipate kushiba, ili sasa wao wazidi kuwa na nguvu maradufu. Akaagizwa huyu mzee wa kale ili ahakikishe kafara zinafanyika kwa wakati sana, ili hichi chungu chao kipate kushiba damu. Mzee akachimba. Kwenye huu msitu kuna mwamba mwindaji akiwa kwenye harakati zake za hapa na pale, akafanikiwa kupata kitoweo bana. Akaamini kuwa mkewe mwenye kaujauzito kambali ataenda kufurahia mlo wa leo. Akajichanganya bana, akapita karibu na nyumba ya yule mzee wa kale. Akajitahidi kutoa salamu pale, ile ikawa tofauti na alivyotegemea. Mzee akapiga kimya. Alifosi salamu, akaamua aondoke zake. Akajipa imani kuwa huenda yule mzee ni kiziwi, kwa hiyo hajamsikia. Hakujua isee kama amefanya kosa kubwa sana kupita na kitoweo mitaa ya pale. Hata hakufika mbali, mara ghafla kile kitoweo kikatoweka mikononi mwake. Hey. Alijiuliza sana, imekuwaje kuwaje? Akawa haelewi kabisa kwa kile kilichotokea. Akiwa kwenye dimbwi zito sana la mawazo, akapishana na Kasimobi. Huyu Kasimobi aliyebarikiwa uwezo wa ajabu wa kutambua mambo mengi sana ambayo hayawezi kuonekana katika ulimwengu huu wa kawaida. Akamjulisha kuwa anajua kuwa anajiuliza sana kuhusiana na kitoweo chake. Jibu ni kwamba mtu wa mwisho kuonana naye ndiye aliyechukua hicho kitoweo na sasa hivi anakitafuna. Baada ya kutoa huo utabiri, huyu binti akasepa. Akadike akajiuliza sana. Alipotafakari sana kwa kina, akamkumbuka yule mzee wa kale. Akakumbuka ni muda ule alikuwa na fosi sana kumpa salamu. Ilibidi ageuze njia ili akamcheki yule mzee, ili mradi tu apatiwe kile kitoweo chake bana. Alishangazwa sana na alichokiona. Yule mzee alikuwa anakula nyama mbichi mzee. Hana muda na kuipika, hana muda na kukaanga kile kitoweo. Mwamba alichoka kabisa, ilibidi tu amwachie. Huyu mjomba akaendelea na msosi aisee. Yeye akarudi zake nyumbani akiwa ni mikono mitupu. Alirudi akiwa hana raha, sura imepoteza nuru. Akatengewa chakula na mke wake chenye mlenda wa kutosha. Aliumia sana aisee. Akamwelezea mke wake ambaye ni mjamzito kwa mbali. Mke alishangazwa sana na haya maajabu anayosimuliwa. Ilibidi achukue msosi ili mradi tu akauweke ndani, maana Akadike hana kabisa na mzuka na kula msosi. Anachohitaji ni kupumzisha tu akili yake, maana mambo ya leo aliyokutana nayo ni tofauti kabisa na alivyotegemea. Basi bana, kuna mwindaji mwingine wa kike aitwaye Ifi. Yeye ana hilizi inayomlinda pindi awapo mawindoni. Alipotaka kumshuti huyu swala, kumbe sio swala bana, ni yule mzee wa kale. Hapa kuna kikao chao cha siri ambao wanataka wafanye na mkuu wake. Ifi akajificha pembeni, akawa anashuhudia hiyo biashara ya wachawi. Ila huyu Hauma akajua tu kuna uwepo wa mtu tofauti, anawapata vizuri kabisa mubashara. Ilibidi amsake ili ampige ububu, asipate kuzungumza kwa watu wengine juu ya kile alichokiona. Akamtokea, aliiona ile kinga yake, hilizi aliyoivaa. Hata hivyo akamfunga kinywa chake asipate kuongea chochote kile. Binti alifurukuta kinoma isee, sauti haitoki. Akaja kwa baba yake akiwa hoi sana. Japo baba yake ni mganga wa kienyeji ambaye ndo tegemezi sana pale kijijini, ila hakuwa na uwezo wote ule wa kupata kumtibu huyu binti yake. Kwa hiyo alichokifanya, ilibidi wafunge safari waende kijiji cha jirani wakatafute uvumbuzi wa hili tatizo lao. Walipokutana na Kasimobi, aliwajuza yote wanayoyapitia na kuwaambia kuwa huko waendako hawatapata msaada, inabidi wakae pale pale kijijini ndani ya siku 7. Hapo binti ataweza tena kuongea. Baada ya kutoa hayo maneno, binti akasepa zake, hana shida. Hawa walivyokuwa wanakuja hivi, wakaamua wamkwepe huyu mzee, wakajificha kando ili apate kupita, maana huyu mzee ni mchawi aisee kuliko hata uchawi wenyewe. Hawa mabinti wakawa wamejichanganya sana kwa kujifanya wenyewe ni wapelelezi, wakawa wanajaribu kumfuatilia huyu mzee ili wajue anakoishi, maana hawamuelewi elewi hivi. Hawakujua kuwa kama wanakitafuta kifo chao. Alivyofika hapa akaweka mtego wake wa kutega nyama. Mabinti bila kujua huyu aliyekuwa katangulia hakuwa na bahati njema, akatwaliwa. Mwenzie aliogopa sana ise, mbio zikawa nyingi kweli kweli, mpaka akakutana na mdau pale njiani akampatia hiyo habari, kisha mbio mtindo mmoja. Baada ya kafara kufanyika, ni mwendo wa sherehe tu, wanakunywa damu za watu. Binti kageuzwa kitoweo cha siku ya leo hapa Kilingeni. Hivyo ndivyo kile chombo cha kale kinavyohitaji, kinataka sana damu ya wanadamu. Ilikuwa pambe sana siku hiyo mitaa ya hapa Kilingeni. Majanga yamezidi kutokea pale kijijini. Hawa wachota maji hawakuamini kwa kile walichoenda kukutana nacho mtoni. Mto umekauka kabisa, maji hakuna. Walisambaza hizi habari ese kwa watu wote hadi zikamfikia huyu jamaa aitwaye Abalansi, ambaye anahitajika siku za usoni aweze kuapishwa kuwa mfalme. Asa kwa haya majanga yote yanayotokea hapa kijijini, watu kufa na njaa, mifugo kukosa maji na vifo vya watu vya kutatanisha tatanisha. Haya yote yanamfanya mwamba azidi kucheleweshwa kuvikwa kofia ya uongozi. Kwa hiyo analazimika afanyie uvumbuzi wa haya maswala kisha ndo apate kuapishwa kuwa kiongozi wa kwenye hiki kijiji. Asa leo bana, kuna mdogo wake wa Abalance ambaye ndo anategemewa aje kuwa prince wa hapa kijijini. Amefika toka safari ya mbali sana, ni muda mrefu hakuwepo hapa kijijini. Akawa anashangaa sana mitaa. Alishangaa kumuona huyu mzee wa kale, akampa salamu kama ilivyokuwa ada kuwaheshimu watu wazima. Alifosi sana salamu, ila ikawa kimya mzee. Huyu mzee huenda atakuwa na njaa, maana nimejitutumua sana kuitoa sauti yangu, ila kimya kimekuwa kingi. Akaja moja kwa moja mpaka kwa Abalansi. Salamu zikawa nyingi kinoma. Yaani wewe ndo mfalme wetu bana ujae, tunakuheshimu sana ise, tukupambe na maua yako, umelemete ung'ae. Walifurahia sana ise kwa kukutana naye. Akamkaribisha, kisha akamwambia kuwa vipi, utaenda kuoga kwanza au ndo uandaliwe chakula? Mi niandalieni tu msosi bana, huko kuoga ni yali, kwanza naweza nisioge kabisa. Katika harakati za uwindaji wakakutana tena Akadike pamoja na Ifi, wakatambulishana, kisha wakaanza urafiki rasmi. Wakapitia mitaa ya yule mzee ambaye huwaga apokeagi salamu. Ifi akasema huyu mzee ni mchawi sana, emu achana naye, huwaga anaishi peke yake, hanaga familia yoyote ile. Akamleta binti hadi mitaa ya kwao, yeye akageuza zake aondoke aende kwa mkewe mjamzito. Kweli bana, alipofika nyumbani alipiga story nyingi sana na mkewe, waliongea mambo mengi sana mpaka binti kijacho akachoka kabisa, akahitaji aende akapumzike. Mwamba ana enjoy tu, maana muda sio mrefu atampokea mtoto wake, naye pia ataitwa baba. Hii ndo raha ya ndoa isee. Mke wako akiwa ni mjamzito lazima ujione lijali. Obiola alivyotulia na hawa wenyeji wa hapa kijijini, wakamjuza kuhusiana na majanga yote yanayokikumba hiki kijiji. Obiola alichukizwa kinoma, akauliza vipi kuhusiana na Ezemo, yule mlinzi wa miungu yao, kwamba kuna nini kinachoendelea. Inabidi awape majibu, awaeleze kwa nini watu wanapotea potea bila sababu yoyote ya msingi, wanamezwa na kitu gani, na haya majanga yote mengine ambayo yanayotokea, mito kukauka na nini, inasababishwa na nini. Ngoja nikaongee na Ezemo bana, anielezee kwa kina kuhusiana na hayo yote yanayoendelea hapa. Mjomba akatoka kwa jazba kweli kweli, akasema anaenda kumkomoa Ezemo, amuhoji maswali ya kutosha. Wazee wakadai kuwa watamsubiria akirudi tu awajulishe kila kitu ambacho kinachoendelea.
Sasa huyu jamaa bana, udhaifu wake ni msosi. Akaja kwa kupayuka kweli kweli, akawa anafoka kinoma. Alipoona tu chakula akapunguza sauti. Akanawa mikono pale bila kukaribishwa, akaanza kula nyama. Story iliyokuwepo hapa ni ishu ya nyama tu, mwendo wa kula tu bila hata kujadili masuala ambayo yalompeleka pale. Basi bana, baada ya kushiba akawa anarudi zake, huku anachokonoa zake meno na kijiti. Akakutana na Udeze, mmoja kati ya wale wazee ambao walikuwa wanamsubiria waje kupata majibu kutoka kwa Ezemo kuhusiana na swala la miungu ina maoni gani juu ya haya yote yanayoendelea hapa kijijini, kama ni laana wapate kujua. Obiola akamjuza kuwa mimi bana nikakuta kanitengea msosi, hayo maswala mengine nikaona hayana umuhimu kabisa kuyajadili. Nilivyojaza tu tumbo langu nikaona niondoke, nisimsumbue bana, kanipa chakula kitamu mno. Huoni kama nachokonoa hapa na kijiti, nitoetoe vile vilivyobaki. Mzee akaona Obiola ni mjinga kweli kweli, yani bozongo la mwisho lenyewe likali linapima uzani kati ya chakula pamoja na ishu za kudiskasi. Akaona chakula ni bora zaidi kuliko kitu chochote kile, bora ujaze tumbo lako bana. Hawa hapa mazoea yanazidi kuongezeka. Hasa wakiwa wanarudi story nyingi sana. Mke mjamzito mama Kijacho akaja moto kweli kweli, akawa anafoka kinoma yani. Anachohisi ni kwamba Akadike anamchiti na huyu mwanamke mwingine. Yani huwa unaenda naye kuwinda? Hey, yani unaenda kuwinda na mwanamke? Aya, eti we mwanamke, uwaga unamfanya nini mume wangu huko msituni? Mi najua unamtaka tu mume wangu. Tafuta wa kwako. Mimi nimetoka naye mbali huyu. Acha kudanga bana. Binti alifoka, alitoa maneno ya ovyo sana ese. Mwamba ilibidi amchukue mke wake ili ampeleke nyumbani, maana huu ni msala mzito mno. Basi bana, leo naye kachacha, kachukua panga, kajipanga aende kuwinda, anataka waende kwa pamoja. Akadike akamhitaji mke wake apumzike, ila mke ni mbishi kweli kweli. Kwanza ana wivu, anawaza labda huko msituni mumewe anafanya mambo ya ajabu, mambo ya ovyo na yule mwanamke mwingine. Jamaa akachoka kabisa isee. Da, akaamua akae. Inuka Akadike, inuka twende, usiniletee utani. Au nipe hili ligobole lako ili tuende wote tukawinde. Akadike, Akadike, unajua mtoto wa tumboni anahitaji sana akaone wanyama. Da, hiki ni kipengele kizito. Inabidi leo swala la kuwinda life kabisa, asiende kabisa, maana mkewe kachachamaa mno. Obiola katika pitapita zake akamkuta yule mzee wa kale Akatome anakula nyama, michongo ya uroho na ulafi, akaokota kipande. Wakati huo hajakaribishwa hata kidogo, akakaa kabisa ili agonge nyama vizuri. Hapa bana akawa akafanya kosa kubwa sana la kula chakula cha mchawi. Kweli aisee, alikuja akiwa anapatiwa stiki za kutosha, anapiga kelele tupu mzee. Alivyojaribu kuonesha kuwa kuna watu wanamchapa, Abalance akaona hili ni lijinga, haoni chochote aisee. Obiola bonge mafuta akapotezwa mazima pale, chapu sana, akatokea kilingeni. Alishangaa sana kumuona yule mzee wa kale. Aliambiwa kuwa atapokea mateso ya kutosha kwa kufakamia vyakula visivyomuhusu. Huenda labda naye wangemtumia kwenye mambo ya uchawi, ila na ubonge wake huo hakunaga mchawi bonge, kwa hiyo hawezi wakalitumia libonge katika masuala ya uchawi. Litakuja kuwaangusha siku moja, itakuja kuingia kwenye mtego kwa ajili ya chakula, kisha likawaponza wachawi wenzie. Akaanza kuomba misamaha mingi sana ili mradi tu asiuawe. Akamwomba mzee naye amsaidie kuomba msamaha kwa mkubwa wake. Wakakamata kisha akapeleka kwenye mateso mazito. Aisee, walivyofika walichapa sana, fimbo zilihusika kweli kweli. Walipiga sana ili libonge, chapa sana kwenye manyama yake mpaka likalegea mzee wa kazi. Akamtimbia Ifi ili amchane asiibe mabwana wa wenzie. Alifoka kweli kweli. Ifi alipopata upenyo wa kuondoka pale, akaamua asepe tu, hataki shari na mtu. Binti aliendelea kushusha maneno ya kutosha kwa ndugu Ifi, aache kulagai mabwana za watu. Asa kwa bahati mbaya sana huyu mjamzito akakutana na yule mzee wa kale. Mzee alipomwongelesha akajipakulia vichambo vya kutosha. Kwa hiyo we mzee, yani mi nikikusalimia ndo utabadilika sasa, yani utoke kwenye huo uzee wako uwe kijana.
Yaani naongea na wewe kikongwe usiokuwa na haya, jitu zima ovyo. Akamtusi pale kisha akaondoka. Hili lizee lilichukizwa sana, hivyo basi likapanga jambo baya sana dhidi ya huyu mjamzito. Akamshirikisha Ahuma ili waweze kumtoa kafara huyu mjamzito, wamle tu nyama mama pamoja na mtoto alioko tumboni. Wakafanikiwa kumpoteza. Walienjoy sana ise, maana kafara yao itaenda kuwa tam tam sana. Huku mitaa ya Kilingeni, kwa kuwa hili lijamaa hawana mchongo nalo, inatakiwa walifute kumbukumbu zote kisha walirudishe kwao, maana kafara ifatayo ni ya yule Ezemo ndo anayehitajika, maana huyo Ezemo anawaingilia sana kwenye mambo yao. Baada ya kufutwa kumbukumbu za kutosha, akaja kutokea akiwa haelewi chochote. Walimshangaa kinoma, maana wakimuuliza haelewi, hana chochote kile cha kujibu. Wakaamua walipeleke tu ndani. Jinga sana hili. Kwa kuwa wanahitaji wakitawale hiki kijiji, hivyo basi siku ya leo waliamua wamteke Ezemo, msimamizi mkuu sana wa miungu ya hapa, ili asiweze kuwazuia kwa chochote kile. Inatakiwa kwanza apitie mateso ya kutosha, yani akafichwe kwenye sehemu ya siri. Akilainika kwenye mateso, hapo ndo itakuwa vyema kabisa kumtanguliza mbele za haki. Akadike pamoja na Ifi wanapitia matatizo yanayofanana, maana kila mtu amempoteza mpendwa wake, ambapo Akadike makijacho wake hayupo, pia Ifi naye baba yake hayupo. Wametafuta sana kila kona hadi wamechoka, hawajafanikiwa. Hapa walipo wameshakata tamaa kabisa, wasijue ni kitu gani ambacho wanaweza akafanya. Mawenge akawa yanamtesa sana aisee, ni kama anamuona mke wake mjamzito, ila anapotaka amuwahi ili amkumbatie hamna kitu. Ni mazoea tu ndo yanamtesa sana huyu Mnyamwezi. Ni mzimu unaosumbua hadi kwa huyu mzee wa kale. Hapa unataka mzee mwenyewe afungashe mbaliga zake aende akamwambie Akadike kuhusiana na swala la kula nyama. Lizee likasema haliwezi kabisa kumwambia huyo, itabaki hivyo tu. Kwa hasira zaidi ule mzimu ukasepa. Huu mzimu ulipokuja kumtokea Kasimobi, yeye akaahidi kuwa ataenda kumjulisha yote bwana Akadike. Hivyo basi kinachohitajika, huu mzimu inatakiwa usiendelee kutokea tokea, ukapumzike tu kwa amani. Kweli aisee, binti akaja mpaka kwa Akadike na akamchana ukweli wote kuhusiana na kifo cha mke wake. Huyu binti hakupindisha hata neno, akasema kuwa yule mzee wa zamani ndo amemla nyama mke wako pamoja na mtoto wako. Mjomba kusikia hivyo ilibidi afunge safari chapu sana, japo aliambiwa kuwa asifanye kitu chochote kile cha kipumbavu. Kabeba bunduki yake ili akamuue yule mzee. Ifi alijitahidi sana kumzuia kwa maana yule mzee ni mchawi, ila mwamba hakuelewa, akashupaza shingo yake. Alivyofika akawa anamtaka mke wake, kama amemezwa inatakiwa huyu mzee amtapike hapo hapo. Akajaribu kumpiga risasi ila hazikupenya. Alipotaka apige tena, mzee mchawi akamuingia Akadike tumboni. Yaani ni kama amebanwa na kitu fulani kizito tumboni. Bahati nzuri wakaja akina Ifi pamoja na Kasimobi. Kasimobi ilibidi amsaidie, japo alimuonya sana, ila mwamba alileta ubishi mwingi, akaamua amtoe Akatome. Mwamba akatoka. Baada ya kutolewa, kilichobaki ni kusepa tu na kuondoka kabisa kwenye hiki kijiji. Hataki kuendelea kubaki kwenye kijiji ambacho kina laana na wachawi wengi. Baada ya muda akatokea Auma, alikuwa anamsubiri Kasimobi ili wapate kupambana. Kweli bana, naye akatokea, pambano likaanza. Walipambana sana ise. Mzee alitaka asilike, binti akasepa. Ahuma akampa uzima huyu mzee wa kale na akaahidi kupambana na binti kufa hadi kupona. Mpaka huku mitaa njiani, yule binti Kasimobi aliendelea kumsumbua Ahuma. Mapambano yalikuwa yanahusika kweli kweli. Hii vita bado ni mbichi mbichi kabisa, lakini tu kitaeleweka tu huko mbele. Akadike akabeba vilago vyake kama kawaida, hataki kuendelea kukaa kwenye hiki kijiji, maana anakiona kabisa kimelaaniwa, kwa maana ya kwamba kumbukumbu za mke wake hazimtoki kichwani, zinamtesa sana. Ni bora aende mbali sana. Akamjuza binti kama yuko tayari waondoke wote, ila kama yuko bize Anataka endelee kubaki hapa kijijini, abaki tu. Ifi hapa ni nyumbani. Licha ya baba yake kupotea kusikojulikana, ila hataki kukaa mbali na nyumba ya baba yake, maana alikabidhiwa kama ulisi, kamwe asije akapatelekeza. Pia huwa anajipa imani ya kwamba kuna siku moja tu atakuja kumuona baba yake. Licha ya kuwa anampenda sana Akadike, ila hawezi akaondoka naye, hawezi akaondoka pale kwenye ardhi ya wazazi wake. Akamwacha Akadike aende zake yeye mwenyewe, yeye akabaki kwenye hii ardhi ya wazazi wake. Kuna mama aliye na nguvu ambaye huwa anamsapoti sana huyu binti. Hivyo basi leo hii akampatia ile fimbo ya uongozi. Hiyo fimbo itamsaidia sana kupambana na hao wachawi wanaotaka kuharibu hii tawala. Akanyosha mkono wake juu, ikaja hiyo fimbo, akamkabidhi Kasimobi. Akampa ruhusa ya kwenda kupambana kufa hadi kupona mpaka ukweli utakapokuwa bayana. Haya bana, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mzee wa kale Akatome akawekwa mtukati ili aongee kuhusiana na hiyo jamii ya siri inayoleta majanga kwenye hiki kijiji. Pia inatakiwa awaambie kuhusiana na hicho chombo cha kale, yani chungu cha siri kinachohitaji kunywa damu za watu. Mzee akaongea yote na kudai kuwa nguvu zao zimo kwenye hiko chungu cha kale. Hivyo basi wakifanikiwa kukivunja, wachawi wote watapuputika, hakutakuwa na majanga yoyote yale hapa kijijini. Liobiola linamuogopa sana huyu mzee, likaambiwa tulia bana. Alivyoguswa akawa kabadilishwa akili yake. Hivyo basi inatakiwa aende akachukue hiko chungu cha kale ili waje wakipasue. Mzee akakubali, kisha akachimba. Hawa watakuwa wanamsubiria hapa mpaka atakaporudi. Alipotokea kilingeni alikuwa amebadilika kabisa. Anachohitaji ni ile hazina yenye nguvu, kile chungu cha kale, chungu cha siri. Ahuma hakutaka hilo liweze kufanikiwa, alizuia mchongo. Aligundua kabisa kuwa huyu Akatome amerogwa, sio akili yake inayomwendesha hivyo. Akatome akajitengenezea ulinzi binafsi, ulinzi wa kutosha, kisha akakisogelea kile chungu, akakibeba, kisha akachimba. Ahuma akadai kuwa lazima amfate huko huko, haiwezekani kukipoteza kile chungu. Mzee akatokea pamoja na kile chungu kinacholeta majanga pale kijijini. Akaambiwa kuwa apasue. Kimaajabu tu akatokea Ahuma, akawa anazuia sana huu mchongo. Katika harakati za kugombaniana pale kile chungu, maskini ese kikavunjika. Kila mtu akawa anashangaa, anasubiria kifuatacho. Ahuma akauawa pale pale na yule mzee wake wakateketea kwa pamoja, maana wote walikuwa wanategemea hiko chungu. Kile chungu ndo uzima wao aisee. Sasa kimaajabu tu akaja baba yake na Ifi, yule Ezemo. Mateso yalikuwa yamemfanya awe mnyonge, alikuwa kalegea mno, alikuwa akachoka kweli kweli. Binti yake alimlilia sana, ila akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusaidia kuwa amefanikiwa kumuona baba yake. Basi bana, Abalansi akaruhusiwa rasmi kuapishwa ili awe mfalme wa hapa, maana sasa hivi hakuna majanga wala matatizo ya aina yoyote yale. Obiora alienjoy sana, alidai kuwa inatakiwa ichinjwe mbuzi sasa hivi bana, tule nyama tu. Yaani mwamba anawaza tu chakula muda wote. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa The Ancient Vessel. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy, LenjyMedia.